Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Faidika TV, popote pale ulipo duniani ambapo sauti yangu inagonga ngoma za masikio yako, nikualike tena katika darasa zetu fupi fupi tunazofunzana mambo mbalimbali yenye maslahi na sisi katika maisha yetu ya duniani mpaka kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi katika iman, ama kwa hakika ya leo nataka tuzungumzie nini maana ya nuks. Nuksi maana yake ni nini? Na leo biidhni rabbil alamina nitazungumzia aina 10 za nuksi, aina 10 za nuksi na matibabu yake biidhni rabbil alamin. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi msemaji na wewe mzungumzaji, maneno yangu yanayotoka katika kinywa changu yaje yakite katika moyo wako ili uweze kupata faida mbalimbali juu ya haya tunayokusudia kuyasema. Ndugu yangu Muislamu, ama kwa hakika neno nuksi, neno nuksi si neno geni katika masikio yenu, wala sio neno la ajabu ama ndiyo ni neno la awali kulisikia katika masikio yenu, bali ni neno ambalo limeenea sana katika jamii. Utamsikia huyu anasema wewe una nuksi, wewe una mkosi, wewe una kadha, wewe una kadha. Haya mambo, masala haya yako vipi? Sheria inazungumza vipi? Ama yako vipi? Yani mtazamo wake ukoje haya masala? Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Faidika TV, hatuna budi ya kukufahamisha ya kuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametukataza kuamini uchuro. Mtume ametukataza kuamini uchuro pale aliposema laisa minna, laisa minna au laisa minna man tatayyara au tutayyara lahu, hayuko pamoja na mimi Mtume Muhammad yeyote atakayeamini akhbari za uchuro kupitia kwa viumbe. Kuna wale ndugu zetu ambao akisikia ndege bundi analia, moja kwa moja anajua huyu ndege ameleta mkosi nyumbani, ameleta uchuro nyumbani, kuna mtu atakufa, ama kuna mgonjwa atatokea, ama kuna kadha litatokea. Haya masala kwa mujibu wa sheria ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mtume ameyakataza. Hakuna uchuro katika Uislamu, hakuna uchuro katika dini yetu. Mwingine akimwona njiwa amekuja, au ukimwona paka saa 8 usiku, jua hiyo ni uchuro, au ukimwona si uchuro akafanya kadha, jua huo ni uchuro. Haya masala tumekatazwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa haraka kabisa nikufahamishe, tunapozungumzia neno nuks tuna maana gani? Tukisema neno nuks tunamaanisha nini? Tukisema neno nuks nini maana yake? Ndugu yangu Muislam, wanawachuoni waliobobea wanasema nuksi maana yake ni hali ya kutokuwa na bahati, yani ni hali inayomfika mtu ya kutokuwa na bahati katika maisha au kutofanikiwa katika masala mbalimbali anayoyakusudia. Ndugu yangu Muislamu, nuksi, narudia tena, ni hali inayomkumba mwanadamu ya kutokuwa na bahati katika maisha yake na kutofanikiwa katika baadhi ya masala mbalimbali anayoyapanga ama mipango anayoipanga katika maisha yake ya kila siku. Hii inamaanisha kuwa wale ndugu zangu ambao kila mpango anaopanga mtihani, kila anavyojitahidi mtihani. Kuna watu wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri, wana uwezo mkubwa sana wa kupanga mambo. Yani Allah amewapa brain nzuri, amewapa bongo nzuri, vichwa vizuri, vinafomu vitu vikubwa vikubwa, vitu ambavyo ilitakiwa kwa hivi sasa wawe mbali sana, lakini zile theory waliokuwa nayo kichwani kuileta katika practice inakuwa ni jambo gumu, jambo gumu kupita maelezo. Utamkuta mtu ni mbunifu mzuri na Allah anamjalia, pengine anapata kamtaji, namna ya kukikuza, njia zote ziko nzuri, lakini kufikia yale malengo, hapo ndipo unapokuwa mtihani. Mtu anajitahidi na kujitahidi kadiri ya jitihada zake zote, lakini fa subhanallah, kila kitu kinaharibika, kila kitu kinaporomoka, kila kitu kinaangamia pasi na kufanikiwa chochote katika hayo anayo ya kusudia. Na mtu huyu mara nyingi hata akiungana, yani hata akiungana na wenzake, yani kuna mtu ambaye akiungana tu na wenzake juu ya suala fulani ambalo lina manufaa na wao, basi lazima jambo lile life au jambo lile liharibike ama jambo lile lipotee. Yani kuna watu hivi sasa mtu anamkwepa, akishaona huyu fulani anataka kuungana na sisi katika jambo hili, mwingine anasema hili jambo hatuwezi kufanikiwa. Kwa nini? Tunaposhirikiana jambo na mtu fulani, hilo jambo lazima life. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndiyo maana fupi ya neno nuksi. Moja kwa moja niwape aina 10 za nuksi zinazowatesa wanadamu duniani. Ndugu yangu Muislamu na ewe mtazamaji wa Faidika TV popote pale ulipo duniani, inawezekana ukawa ni mmoja katika wahanga wa swala hili. Inawezekana ukawa ni mmoja katika wanaopata shida, dhiki na matatizo kutokana na masala haya. Ninakuomba basi nitegee sikio lako la moyo kabla ya sikio la kichwa, ili niweze kukupasha habari hizi nzito kabisa juu ya namna gani unaweza ukajikusuru na kujitoa katika majanga haya yaliyoenea katika jamii. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Faidika TV 1, aina ya kwanza kabisa ya nuksi ni nuksi ya kurogwa, nuksi inayotokana na uchawi. Wanawachuoni wa umma wanasema uchawi umegawanyika sehemu tatu, hasa ule wa nuksi. Kuna sihrun yasduru mina shaitani nafsuh, kuna uchawi unafanywa na jini mwenyewe, anaupeleka jini mwenyewe, anauingiza jini mwenyewe, anaulinda jini mwenyewe. Fahuwa aqwa anwa'i sihri. Wanawachuoni wa umma wanasema hii ndiyo katika aina nzito kabisa ya uchawi. Yaani kuna watu nuksi zao zile za uchawi zinatokana na kuwa kafanya jini mwenyewe, kampelekea jini mwenyewe, anaulinda ule uchawi jini mwenyewe. Fahuwa aqwa anwa'i sihri. Hii ni namna nzito kabisa katika zile namna za kiuchawi. Na wanawachuoni wa umma wanasema aina hii ya uchawi au aina hii ya nuksi ya kurogwa ndiyo aina ambayo wa matabibu wake ni wa kuokotwa okotwa, kwa sababu ni sihiri inayofanya kifundi, na mara nyingi sana sihiri hii utaikuta anaifanya jinul makabir, jini wa makaburini, au tayara, au jini anaitwa tayara, au ghawas, au jini anaitwa ghawasi, jini anayekaa katika bahari na baadhi ya mito na chemchemu mbalimbali. Sasa hawa ni katika mashaitani wale mafundi wa uchawi, wanaujua uchawi vyema. Kwa hiyo anapotengeneza uchawi wa nuksi kumpelekea mtu, aidha kwa kutumwa au mtu kamkera, anataka akamkomeshe yule sheitani, yani mtu kamkera sheitani, sheitani anataka akamkomeshe, huwa anatengeneza yeye mwenyewe aina ya nuksi anayojua, anachukua nini na nini, kisha anaipeleka kwa mtu yeye mwenyewe, anailinda yeye mwenyewe, anaifuatilia yeye mwenyewe. Wanawachuoni wanasema fahia aqwa anwa'i sihri, hii ni katika zile sihiri nzito na ni katika zile nuksi nzito sana zinazotokana na kurogwa. Kwa wakati mwingine nuksi hii anaweza akaisababisha mtu umemkera, au watu wamegombana, au hasadi tu ya mtu, mtu anaamua kuendee kwa mganga wa kichawi na hatimaye Allah akikubali, basi nuksi ile inakuwa ni yenye kukupata. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asiwape nafasi hii kila hasidi na kila yule ambaye mwenye kijicho anayekusudia kutaka kukufanyia ubaya, sihiri ama hasadi ama vijicho mbalimbali. Allah tunamwomba asiwape nafasi hiyo, kwani wanatutafuta usiku na mchana. Hii ni aina ya kwanza ya nuksi, nuksi ya kurogwa. Nuksi ya kurogwa, na nuksi hii mara nyingi anaifanya sheitani kumpelekea mtu. Ama aina ya pili ya nuksi, nisikilize vizuri ndugu yangu Muislamu, aina ya pili ya nuksi ni nuksi nzito sana inayosababishwa na jini anayeitwa Amirul Baiti. Fa subhanallah, hapa unitegee sikio vizuri ili uweze kunisikiliza. Kuna sheitani anaitwa Amirul Baiti. Amirul Baiti ni sheitani ambaye tunaishi naye katika majumba. Yani wewe ukishajenga nyumba yako, moja kwa moja sheitani yule anakuja kuishi katika nyumba yenu, anaadapti tabia zenu. Ikiwa nyinyi ni wema, basi jini yule naye atakuwa mwema. Mnaswali na yeye ataswali, mnafunga na yeye atafunga, mnafanya mambo ya kheri mbalimbali na yeye anakuwa mtu wa kheri. Lakini mbaya zaidi, mkiwa watu wa shari, huyu sheitani naye anakuwa ni mtu wa shari na anakuwa mbaya mbaya zaidi, kwa sababu ni jini ambaye automatically mnaishi naye katika majumba yenu au katika majumba yetu. Sasa Amirul Baiti mara nyingi sana ndiyo anayekuwa sheitani wa mahaba. Kwa nini? Kwa sababu unapovua nguo bila kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Amirul Baiti anakuona. Na ndio maana tunakatazwa ndugu zangu, wacheni kulala uchi wa nyama. Wacheni kulala uchi wa nyama. Unapolala uchi wa nyama pasi na kusoma dua, Amirul Baiti anakuona. Amirul Baiti anapokuona maungo yako anayatamani, kwa sababu naye ni kiumbe na amepewa matamanio na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anapokuona akakutamani, jua lazima atakuingia.
Atakapokuingia ni lazima akufanyie sihiri ya nuksi, sihiri hiyo ya nuksi ili kukufelisha na kukupeleka mrama katika baadhi ya shughuli zako, usiweze kupata gharama ya kujitibu kupambana naye. Kwa ndugu yangu Muislamu, aina ya pili ya nuksi ni nuksi inatokana na Amirul Baiti, sheitani ambaye tunaishi naye katika majumba yetu, na huyu mara nyingi ndio anakuwa sheitanul mahabba, jini wa mahaba. Na ndio maana utawatizama wagonjwa wengi sana wanaosumbuliwa na sheitani wa mahaba, mara nyingi sana unakuta mambo yao ni magumu sana, hasa katika kipato cha riski. Utaona mtu mwenye jini mahaba anakwambia, shekhe, hela yangu mimi haikai, na ikikaa inapita, mahusiano yangu mimi ni mtihani. Anachukiwa bila sababu, au yeye anachukia bila sababu. Wakati mwingine anaamka asubuhi yupo serious, yupo serious, hajui kilichomkera ni kitu gani, hajui kilichomuuzi ni kitu gani. Sasa hii ni katika hali ambazo zinazosababishwa na sheitani wa mahaba, na wakati mwingine sheitani wa mahaba anamfanya mgonjwa wake kuwa mtu wa hasira sana, ili akose ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye apate kupitisha fitina yake vizuri. Kwa hiyo mara nyingi sana nuksi inayotokana na sheitani wa mahaba ni katika zile nuksi nzito, unaelewa vizuri. Nuksi ya kwanza nimesema ni ya kurogwa, ya pili inayotokana na sheitani wa mahaba na nuksi inayotokana na sheitani wa mahaba ni katika nuksi zile nzito sana, kwa sababu anaifanya jini mwenyewe, anaipeleka kwako jini mwenyewe, anailinda jini mwenyewe. Wanawachuoni wanasema fahia aqwa anwa'i sihri, ni katika zile sihri za nuksi nzito kabisa ambazo zinamzunguka mwana wa Adamu. Na mara nyingi kama walivyosema wanawachuoni wa umma, kuzitibu nuksi hizi wanaoweza ni wachache mno. Yani wanaoweza kutibu aina hizi za nuksi, wanaochuoni wanasema ni watu wa kuokotwa okotwa kwa hivi sasa, na ndio maana utakuta wagonjwa wengi wanashindwa kupata nafuu, hatimaye wanalaumu baadhi ya mashehe, wanalaumu baadhi ya matabibu kwamba wala amenitapeli ama kadha ama kadha, nimeshatibiwa na mashehe wanazidi 100 lakini sijapata nafuu ya aina yoyote. Kumbe ana sihiri iliyofanywa na Amirul Baiti ama iliyofanywa na Jinul Ghawasi ama iliyofanywa na Jinu At-Tayyara, na hawa ni wazuri katika uchawi. Inatakiwa upatikane ufundi wa hali ya juu kuweza kuitibu nuksi ile ili mtu mambo yake yaweze kumfungukia. Ndio maana waugua jini mahaba wanaosumbuliwa na sheitani mahaba, mara nyingi sana unakuta ahwali zao, yani hali zao za kimaisha zinakuwa ni ngumu, ni ngumu kupita kiasi. Kwa nini? Kwa sababu juu ya hii nuksi nzito kabisa wanayoiweka. Utamwona mtu ana degree kasoma, ana degree, ana masters, ana PhD, yani ni mtu maarufu, anafahamika na watu, channel nyingi anazo, lakini wallahi hakuna hata mmoja anayemkumbuka katika hilo. Unamkuta yuko anahangaika barabarani, hana mbele hana nyuma, kama sigara kali. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa nuksi ambazo zinatesa na kusumbua watu katika jamii. Biizni rabbil alamina, insha Allah tutafundishana namna gani, ikiwa wewe ni muhanga wa majanga na masala kama haya, namna ya kuweza kujitatua. Ndugu yangu unayenisikiliza wa Faidika TV popote pale ulipo duniani, ama nikupe aina ya tatu ya nuksi. Aina ya tatu ya nuksi ni nuksi ambayo unaweza ukaipata kwa kuruka vitu vibaya. Usiku wa manane kuna mambo huwa yanafanywa na watu wale hasa wanaojitibu katika tiba za kishirikina. Unaweza ukakuta mtu kakoshwa mkosi njia panda, yani alikuwa na nuksi, ana mabalaa, ana shida, ana mitihani, akaenda kukoshwa na mganga wa kienyeji njia panda, au akakoshwa jalalani, akakoshwa makaburini, akakoshwa njiani, akakoshwa barabara kubwa, akakoshwa popote pale ambapo mganga atakapokuwa ameainisha hapa akoshwe. Sasa aina ile ya ukoshwaji huacha athari katika ile ardhi ya pale alipokoshewa yule mtu. Sasa ndugu yangu, unapotoka huko, hata kama hukukusudiwa wewe, pengine pale mtu tukaoga kujikosha, kujiondoshea ule mkosi, ama kuna mtu maalumu kategewa uchawi ule, wewe unapopita eneo lile, na ikiwa ulitoka nyumbani kwako pasina dua, hauna dhikri unayoifanya, humtaji Mwenyezi Mungu, Qur'ani husomi, dua huombi, unapopita pale una 99% ya kukumbwa na lile janga alilooshwa mtu katika eneo hile, hatimaye linakuvaa wewe, na mwisho wa siku unaanza kuona mambo yako kidogo kidogo yanaanza kuharibika, kidogo kidogo yanaanza kubomoka, hatimaye unajikuta umerudi kuwa mtu wa chini Chini kabisa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na atulinde na aina hizi mbaya mbaya kabisa za nuksi. Hiyo ni nuksi namba 3 ambayo unaweza ukaipata kwa kuruka ama kukanyaga vitu vibaya. Na mara nyingi nuksi hizi zinawapata sana sana dada zetu. Kwa nini? Wanapokuwa wapo katika ada zao wanapenda sana kuzurura na kutembea hovyo. Hivyo basi, ewe dada yangu unaonisikiliza, ewe mama yangu unayenitazama, ewe dada yangu unayeniangalia hivi sasa, ukiwa katika mzunguko wako, chunga sana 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 matembezi yasiyokuwa ya lazima. Kama hauna lazima ya safari, unapokuwa katika ada yako, tulia nyumbani. Qur'ani inasema waqarna fi buyutikunna, tulieni katika majumba yenu, tulieni katika majumba yenu. Kwa kile kitendo cha nyinyi kutembea hali ya kuwa upo katika hali ya haidhi, ili kupelekea kwa asilimia kubwa kabisa, ukipita sehemu ambayo ametegewa mtu ama mtu amekoshwa mkosi, ni lazima litakukumba moja katika masala haya, na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atuhifadhi na atukinge na haya, na dada zetu wote wa Kiislamu na hata wale wasiokuwa wa Kiislamu, Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu awakinge na mabalaa haya mazito kabisa yanayoenea katika jamii ya hivi sasa. Ndugu yangu Muislamu, ama aina ya nne ya nuksi, aina ya nne ya nuksi, hapa ufungue sikio lako la moyo kabla ya sikio la kichwa, ili uweze kunielewa vyema juu ya hii aina nne ya nuksi iliyoenea kwa kiasi kikubwa sana katika jamii. Ni nuksi inayotokana na ngono zembe, ni nuksi inayotokana na uchafu wa zinaa, ni nuksi ambayo inayotokana na uchafu wa zinaa. Nitarudia tena, aina ya nne ya nuksi ni nuksi inayotokana na uchafu wa zinaa. Subhanallah, ndugu yangu, kwa nini zinaa ilete nuksi? Kwa nini ngono ilete nuksi? Kwa nini ngono ilete nuksi na mabalaa katika maisha yako? Kwa sababu wakati unapokwenda mtu kujamiana na mwenzake, yule aliyekufata au uliyemfata, inawezekana katika mwili wake ana mabalaa mazito kabisa huko alikotoka, aidha amerogwa, ametupiwa, aliruka njia panda, mabalaa hayo. Unapokwenda kukutana naye mkabadilishana jasho, jasho lako likaenda kwake na jasho la kwake likaja kwako, ni lazima utaondoka na mitihani katika mitihani aliyokuwa nayo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema azina yurithu lfaqra, zinaa huleta ufakiri, zinaa huleta umasikini, zinaa huleta ufukara. Kwa nini? Kwanza ni ufukara wa maradhi, utapata manuksi na mabalaa. Kwa nini? Kwa sababu leo umelala na mwanamke huyu, kesho umelala na mwanamke huyu, kesho kutwa umelala na mwanamke huyu. Sasa wale wanawake unaolala nao au wale wanaume unaolala nao, kila mmoja ana mitihani yake katika mwili wake, kila mmoja ana majanga yake katika mwili wake. Unapokwenda kumvulia nguo na kubadilishana naye jasho, hakika ile mabalaa yaliyokuwa nayo kwake huhamia kwako wewe. Mmewahi kusikia mtu anakwambia, mimi toka niwe na mtu fulani naona hali yangu ya uchumi inaporomoka, yaani nikiwa na mtu fulani sipati pesa kabisa, kazi siitwi, yaani inafika hatua mimi napita hata wiki shilingi 10 mkononi sioni. Baba yangu, baba yangu, dada yangu, popote pale ulipo unaponisikiliza, acha uchafu wa zinaa. Hakika nuksi yake ni katika nuksi nzito sana, na hii huwaathiri mpaka wafanyabiashara. Tizama, kama kuna mfanyabiashara yoyote atanisadikisha juu ya haya nitakayoyasema. Kuna baadhi ya wafanyabiashara ana duka kubwa mashallah, lakini akiajiri baadhi ya mtu mauzo yanaanza kupungua na duka linaelekea kufa. Kwa nini? Kamajiri mtu ambaye ana mabalaa, ana nuksi katika mwili wake. Tizama kama katika biashara yako ama katika kazi yako yani kuna watu wengi sana ni wazinifu, lazima biashara ile itakuwa inayumba. Kwa nini? Zinaa zile wanazozifanya, wakati mwingine wanakwenda kufanya zinaa na watu wenye nuksi, wenye mikosi, hatimaye mikosi ile anaileta katika biashara na biashara inaangamia. Tena hakuna kitu kibaya ndugu zangu niwaambie, hakuna kitu kibaya ndugu zangu niwaambie, kama kwenda kujamiana au kwenda kufanya ngono na mtu ambaye amesibiwa na jini mahaba. Wallahi utaondoka na nuksi nzito, nuksi mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu sheitani wa mahaba ni katika mashaitani mafundi wanaojua namna ya kutengeneza sihiri, sihiri ya nuksi, sihiri ambayo inamfanya mtu shilingi 10 aitafute. Kwa ndugu zangu Waislamu na wale ambao msiokuwa Waislamu, muogopeni sana Mwenyezi Mungu. Inawezekana wakati mwingine Mungu anakutahini, unaweza kuona mimi mbona nina wanawake wengi na mambo yanaenda, mimi mbona ni kadha na mambo yanaenda. Ndugu yangu, Kuwa makini, kuna siku utakutana na mtu mwenye balaa kubwa na balaa zito, na namna ya kuondosha nuksi hizi ndugu yangu inahitaji utaalamu wa hali ya juu, inahitaji elimu ya hali ya juu. Wanawachuoni wanasema matabibu wanaoweza kutibu aina hizi za nuksi ni wa kuokotwa okotwa hivi sasa. Kwa hiyo ni lazima uwe makini ndugu yangu, uchafu hauna maana yoyote. Ndoa hasa za Kiislamu ni ndoa simple, dakika mbili tu ndoa imeisha. Kwa nini usishikamane na ndoa za kisheria hatimaye uende kushikamana na ndoa zisizokuwa na kushikamana na mambo ya nuksi, ngono na mambo yasiyokuwa na manufaa kwako wewe. Ndugu zangu, tumalizie aina ya tano ya nuksi, iwe ni sehemu yetu ya kwanza, na Allah tabaraka wa taala akijalia darasa linalofuata tutamalizia aina zingine tano za nuksi zinazotesa watu katika jamii. Aina ya tano ya nuksi ni nuksi inayotokana na jinul maqabir. Subhanallah, jinul maqabir ni yule sheitani wa makaburini. Yani kuna makaburini kule mnapopaona kuna majini kazi yao wanaishi kule. Sasa baba yangu, omba Mungu usije ukakutana na nuksi iliyotengenezwa na jini wa makaburi. Ukikutana na nuksi iliyotengenezwa na jini wa makaburi, ndugu yangu, fa subhanallah, ni mtihani mkubwa sana. Na miongoni mwa alama zake hizi, wanawachuoni wa umma wanasema miongoni mwa alama za kusibiwa na nuksi ya jini wa makaburi ni kuota sana unakufa, kuota unazikwa, unaota sana maiti, ukilala muda mwingine unakuwa una wasiwasi, unakuwa unaza hivi kesho mimi nitaamka kweli? Hivi kesho mimi jua nitaliona? Yani muda wote unajihisi mtu wa kufa, unajihisi muda wote utaondoka. Ujue kabisa wewe umesibiwa na nuksi ya jini wa makaburi. Na wakati mwingine hii hutokea baadhi ya watu, yani usiku analala, ikishafika labda saa 7 saa 8 usingizi unakatika, halali tena mpaka kuna kucha alfajiri. Yani amekuwa ni mtu wa kukosa usingizi, kukosa sana usingizi usiku. Hii ni katika alama za kusibiwa na nuksi ya jini wa makaburini. Ndivyo wanavyosema wanawachuoni wa umma, na wala si maneno ya kwangu mimi. Unaipataje sasa nuksi ya jini wa makaburi? Nuksi hii ya jini wa makaburi unaweza ukaipata hasa kwa kufanya vitendo vibaya katika maeneo ya makaburi. Ndugu zangu wanaofanya ngono sehemu za makaburini, huyu jini huwakomesha na mara nyingi sana huwatandika sihiri zake na nuksi zake, na ndio maana leo watu wanahangaika. Na wale watu ambao wanaopenda kupiga mayowe katika maeneo ya makaburi yake, akifika makaburini anapiga kelele, anazungumza tu, kama mwingine anapita anasikiliza mziki, boda boda, wale ambao mnaopita pembezoni mwa makaburi, mnapita na pikipiki, napiga mziki, unalia, utafikiri uko disco. Hawa ndio ambao huvamiwa na jini wa makaburi, na hatimaye baada ya kuvamiwa na jini wa makaburi, mnaona mtu mambo yake yanakwenda hovyo, au anapata ajali mbaya, miguu inavunjika, mikono inavunjika, anakwenda kulazwa Muhimbili miezi 6 miezi 7. Kwa jini la makabir ni katika mashaitani mafundi wanaojua kutengeneza nuksi inayotokana na sihiri zake. Kwa ndugu zangu Waislamu, aina hizi za tano za nuksi tulizozisema, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge nazo na atuweke nazo mbali na atuhifadhi nazo. Tunamwomba Allah Tabaraka wa Taala atujalie katika wale wenye kusikiliza kauli wakafata kauli zilizokuwa nzuri. Darsa ya pili tutamalizia aina zingine tano za nuksi, kisha baada ya hapo tutakuja na suluhisho. Nini unatakiwa ukifanye ikiwa wewe ni muathirika wa haya tunayozungumza hapo hapo ulipo nyumbani kwako, ili uweze kujitibu na kujiondosha hali hizi mbaya kabisa za nuksi. Nuksi ni kitu kibaya, inaangamiza, inateketeza. Nuksi inafika hatua mpaka inaua. Kwa nini? Ipo nuksi, baadhi ya wanawachuoni wanasema kuna nuksi ya mtu kukata tamaa na kutamani kufa. Ipo nuksi hiyo. Unakuta mtu matatizo yamemshika, anaona mimi najisikia kila nikikaa natamani nijiue, natamani nijinyonge, natamani nijimalize. Anaona hana tena faida katika ulimwengu huu, hana tena thamani katika ulimwengu huu, anatamani ajiue na ajimalize. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Faidika TV, kamata aina hizi tano za nuksi mujarabu kabisa zinazowatandika watu katika jamii, lakini kutokana na lifestyle zao mbaya kabisa wanazoishi nazo katika jamii. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuomba ewe ndugu yangu unanitazama na kusikiliza, ninakusihi mno kuwa makini sana katika haya tuliyoyasema, kwani kuna mengine unayapata kwa ajili ya lifestyle unayoishi nayo. Badilika ndugu yangu ili uweze kuona maajabu katika maisha yako. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Tukutane tena katika darasa inayofuata tujifunze aina zingine tano za nuksi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.